Amina. Sasa jinsi ibada imekuwa ni kama ya wamama, tutaingia kwa mafundisho kidogo, ni kwa ajili ya wamama, maana kuna wamama wengi jana sikuwaona. Jana ilikuwa siku ya kongamano, Wednesday pia wamama wengi wananipotea. Huenda umeshikika kwa kazi moja badala mwingine. Wacha leo upate kidogo, upate kidogo. Amina. Nisomee Matendo ya Mitume 9:36. Ni kwa haraka tu. Amina.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36.
6. Yes.
Inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Soma tu haraka haraka tusipoteze wakati.
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa.
Yes. Yes.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Yes. Amina.
37. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
Mm. Yes.
38.
Mm.
Na kwa kuwa mji wa wanafunzi wamesikia no, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, akamtuma watu wawili kwake, wakamsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Mm. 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 Yes. Mm. Yes.
39.
Tuwache tu mahali hapo. Anatufundisha huyu mama Dorkasi. Huyu Dorkasi alikuwa na matendo mema. Huyu Dorkasi alikuwa ni mama mwenye matendo mema, mama ambaye siku ya leo inasimamia mimi na wewe, maana mama ni kanisa. Tukiingia katika Ufunuo, je, wewe mama ukiwa mahali hapa, matendo yako ni mema? Dorcas alipokuwa amekufa, wale wawili walitafuta mtumishi wa Yesu, wakaenda wakimlilia, wakililia kwa ajili ya Dorcas, wakikumbuka yale mavazi alikuwa anawashonea nguo, na nguo inasimamia utakatifu. Dorcas alikuwa amekufa utakatifu, ikiwa wale wamama wanamlilia, maana Dorcas alikuwa ni si mama tu wa kawaida. Huyu mama alikuwa mpatanishi. Huyu mama Dorcas alikuwa mama mpatanishi. Huyu mama alikuwa anapatanisha watu hata katika ndoa. Huenda ukawa una shida katika ndoa yako wewe na mumeo. Huyu mama Dorcas unapopelekea ushauri, atakushauri vizuri, awapatanishe wewe na mumeo na murudi kitu kimoja, musonge mbele na Yesu. Huyu mama Dorcas alikuwa mpatanishi na ni mshauri wa ajabu. Huenda pengine ulikuwa pengine unapitia hali ngumu, unapomweleza huyu mama anakushauri mpaka unabaki ukiwa umesimama kupitia ile ushauri wake, na anapokushauri hutasikia tena ameongea kwingine. Alikuwa ni mama mpatanishi na mama mwenye hekima ya hali ya juu. Ndio wale wamama walimkumbuka siku alipokuwa amekufa, wakaenda kwa Petero wakiwa wanamlilia, huyu Dorcas amekuwa akitusaidia, mbona amekufa leo? Je, wewe unapoaga, unapokufa roho, kuna kitu utakumbukwa nayo? Wewe utakuwa ni mama mpatanishi? Huenda pengine mahali umeoleka, umefika mahali pale mzee wako hawapatani na babake, wewe huenda mama komevia hakupendi na bebia yako pia. Wewe utakuwa ni mama aina gani? Utapatanisha watu pale? Ama wewe huenda utapata watu wanapendana, wanaelewana, wewe ukifika katika ile ndoa unaanza kuleta kutenganisha watu. Tusiwe wamama wa kutenganisha watu. Wacha tuwe kama mama Dorcas. Unapoolewa mahali, patanisha watu. Ukipata ile familia hawaelewani, wapatanishe waelewane. Ukiwa umeoleka mahali pale, mama komevia hakupendi, baba komevia hakupendi, wewe mwenyewe una uwezo wa kufanya wale watu wakupende. Nisomee Mathayo 5 mstari wa 9.
Mathayo mlango wa 5 mstari wa 9 inasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Amina. Hapo peke yake, heri wapatanishi, maana hao wataitwa ni wana wa Mungu. Sasa wacha uwe heri patanishi katika ndoa yako.
Wacha uwe mpatanishi na wacha uwe mama wa kutii na kunyenyekea katika ndoa yako. Unapoona mzee aendi sawa, piga magoti ukililia Yesu, maana ile ndoa uliunganishwa na Yesu. Hakuna mwanadamu aliunganisha ile ndoa, bali ni Yesu mwenyewe aliwaunganisha, na hakuna mwanadamu anaweza kutenganisha isipokuwa ni Yesu peke yake. Kwa hivyo unapokuwa na shida katika ndoa yako, piga magoti, lilia Yesu. Unapoona mzee aendi kawaida, ameanza kubadilika, piga magoti ukililia Yesu, ukiuliza Yesu, je, huyu babu wangu imekuwaje leo? Tumsifu Yesu. Pigie Yesu makofi mama. Pigieni Yesu makofi mengi mazuri. Amina. Kuna mafundisho ingine iko hapa. Hata mzee mmoja jana alichangia akasema haya mafundisho yatakikana wamama wayapate. Na tukajibu wamama Wednesday hawafiki, watapataje? Akasema Jumapili unaweza kuwaambia, kuwafundisha nao wapate. Ni vile mnakosa kongamano, mnakosa Wednesday mafundisho mazuri sana. Je, mama wewe unapokuwa katika ndoa yako, usafi ni muhimu katika ndoa yako. Mama, kuwa msafi. Kuwa msafi katika ndoa yako. Usafi unatakikana wa mwili pia. Maana we mama kama una usafi unaweza kufanya hata mzee asikupende. Maana mzee anahitaji usafi kila wakati, wewe unanuka. Kupiga mswaki, hujui kupiga mswaki, hampigi mswaki. Piga mswaki, mdomo wako ng'are, sugua ulimi. Sugua ulimi wako, sugua meno yako isiwe na harufu. Maana unapokuwa unatoa harufu katika mdomo, unafukuza mzee. Mzee anasogea mbali sasa. Maana atakupakatia saa ngapi? Saa ngapi atasonga karibu na wewe, na akisonga anasikia ile mdomo unatoa harufu. Kwa hivyo jua kupiga mswaki. Sugua ulimi zaidi na zaidi. Uking'arisha ulimi wako, uvutie mzee na usafi wako. Hiyo jambo la kwanza. La pili, kuna wamama tumebarikiwa na watoto mahali hapa. Yesu anatupa watoto kila wakati, tuna watoto na watoto ni baraka, si ndio? Si mtoto ni baraka? Wacha huyu mtoto asiwe kikwazo kwa ndoa yako. Maana wengine wanapopata watoto sasa mtoto anakuwa kikwazo katika ndoa. Ile kitanda sasa inakuwa ni ya mtoto, anakojoa, anakojoa na matandiko yananuka, hata mzee hawezi kulala pale. Akitaka kupumzika mikojo iko kitandani. Si tuna mtoto, tuna Wacha mtoto asiwe kikwazo. Mama, fanya usafi, fua yale mashiti. Siku hizi sabuni imekuja hata ya daladala. Fanya usafi. Fanya usafi. Fanya usafi wa nyumba. Mama, fua shiti zing'are, tandika kitanda. Hata shiti kama ni moja, hakikisha unafua kila siku. Nyumba ile unapokaa, tusiangalie tu nyumba ya ndani ya rohoni, maana bado tuko chini ya jua, tunaangalia ya nje. Hiyo nyumba, weka nyumba ing'are, nyumba ikuwe safi kila wakati. Mzee atakiwa anatamani kukuja na rafiki yake, anamwambia tuende, maana anajua nyumba yake iko safi. Si mzee anapoanza kuingia, kwa kuwa sasa tulibarikiwa na watoto, mtoto ameanza kuangusha sufuria hapo mlangoni, unaruka, ukifika pale unaruka sahani, ya tatu unaruka kikombe, ya nne kijiko, ndio ingie ndani. Na mama uko mahali hapo. Pigia Yesu makofi. Mama yetu ni tudumishe usafi katika nyumba zetu. Dumisha usafi. Na hisi wapi tu, niliona kuna mama aliwachwa na mume wake sababu ya uchafu. Hiyo nishaona. Yule mwanaume alikuwa ni mwalimu smart sana, akawa naenda shuleni, akirudi anataka apumzike kitandani, akiingia nguo zimejaa. Nguo zikitolewa kwa kamba zinajaa kitandani, usiku zinatolewa zinawekwa kwa kiti, asubuhi zinatolewa zinakurushwa kitandani. Sasa ni kitandani. Msichana anataka kupumzika, hawezi pumzika, nguo zimejaa kitandani. Mpaka Mzee sasa akaanza kutafuta kwa kupumzika, ikawa ni video, ni video, ni video, mwishowe akapatana na wavi. Anajua usafi, umekosa au kosa? Amina. Wamama, tudumishe usafi kwa ndoa zetu, tusione tu waume wetu ni wateule, sasa unajiachilia kwa kuwa ni mteule. Zingine tufanye. Tumsifu Yesu. Wamama, jipigeni makofi, jipigeni makofi mazuri sana. Ingine ni wamama, unapobarikiwa na mtoto, hii huwa nasema sana, wacha yule mtoto asiwe kikwazo kwa ajili ya kazi ya Yesu, maana yule mtoto ni huduma uliopewa na Yesu. Huduma unapokuwa nayo unafanyia kazi. Mtoto huyo mbebe ukifanya naye kazi ya Yesu, jinsi ulivyokuwa ukijitoa wewe ukiwa mjamzito. Beba mtoto wako, ingia naye kanisani ufanye kazi ya Yesu. Usianze kusema mimi nina mtoto sasa siwezi kuenda kanisani, mimi mtoto leo amekesha akilia, sasa siwezi kumbeba. Yesu si ndiye alikupa huyo mtoto? Kwa hivyo fanyia kazi ya Yesu na mtoto. Usikae nyumbani na mtoto wako. Beba mtoto uingie naye kanisani, maana ni huduma hiyo Yesu alikupa. Kuna watu wanatamani hizo huduma lakini hawapati. Wewe umepewa na Yesu, unaanza kuchezea. Usichezee. Barikiweni.
Nataka ushirika nawe, nawe, nawe. Nataka ushirika nawe, na wewe Bwana. Nataka ushirika nawe, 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 nawe Bwana. Nataka ushirika nawe, nawe, nawe. Nataka nawe, na wewe Bwana. Nataka ushirika nawe, nataka, nataka, nataka Bwana. Mimi nataka leo, nataka nawe, nataka, nataka, nataka Bwana. Oh, nataka ushirika nawe, nawe, nawe. Nimechoka kutangatanga na wewe Bwana. Nataka ushirika nawe, nataka Baba, nataka,